Masanja Television, we do gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie neno hili ndugu yangu ambaye Mungu ametupa neema hapa, kama ambavyo ndugu zangu wengine wame habari ya kaka yetu Eric, nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake, na kilichonifanya hadi leo niko hapa, nilikuwa nataka kuendelea kujifunza kutoka kwake kwamba nimejifunza kwenye mambo ya biashara na nini na mambo makubwa makubwa. Nikataka nimuone Eric nyakati za matatizo kama haya anafananaje, nije pia nijifunze na hilo. Lakini ukweli paroko wakati anatufundisha hapa amezungumza ile amri ambayo ina ofa ya waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sisi tumefundishwa. Na nataka niwaambie kakaangu Eric kweli alikuwa anafanya kwa vitendo, anawaheshimu wazazi wake. Kwa ambao hamjafika da na kwenye risala wasifu haijasemwa, unaelewa bibi yetu alikuwa anakaa Mikocheni hadi mauti imemkuta anaishi Mikocheni. Kwa wale ambao hampajui Mikocheni, kuna watu hapa hamjawahi kufika na hamtafika mpaka mmerofu. Mikocheni ni sehemu ya watu wazito. Mikocheni ndiko ambako alikuwaga anakaa hayati Mwalimu Julius. Jirani yake bibi yangu hapa alikuwa Mwalimu Julius Nyerere, nyumba yake iko hapo Mikocheni. Mikocheni ni jirani yake rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi yuko hapo jirani yake. Jirani, yani unaweza ukaona sasa mama yako unamuweka kwenye mazingira yake. Kuna watu hapa tukipiga msako wazazi wenu walipo, nashangaa. Sasa ile aliyofundisha baba paroko ya heri ile unaipataje? Kwenye msiba kama huu ukiwaangalia wafiwa, ukiwaangalia sura zao wafiwa kule, unaona tu wana sura za kumshukuru Mungu. Na kuna msiba unaenda ukimwangalia mfiwa, kwanza ana vibrate muda wote, mnajua ni msiba, lakini unawaza kwa habari ya kosti za msiba, yani zinapasua kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipata kanafasi ka kuongea hamujagi kanisani, bora tuambilie hapa hapa tu. Amen. Kweli kabisa. Jamani, tuishi kwa hofu ya Mungu. Hamuna mtu ataishi hapo milele. Kila mtu yuko siku atakufa. Lakini lazima ujipange saa hizi. Hata mimi mwenzenu nilivyosikiaga kuna moto, mimi wa kiberiti tu sipatane nao. Nikasema huo wa kwendaka kuchomwa. Alafu kuna wakati nawaza, nasema hivi, Mungu alikuwaga anajua kabisa, maana Mungu anavyomuumba mtu anamjua undani wake wote. Sasa nawazaga nasema, Mungu, kwa nini usingeachaga haya mambo ya kufa yawepo? Kwa sababu ulikuwaga unajua Adamu siku moja atakula tunda. Kwa nini ukamtanguliza? Yani humlaumu Mungu, ila unawaza kwa nini amtangulize Adamu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawazaga la pili, nasema kwa nini Adamu alikula tunda? Unajuaga Adamu hajawahi kupita kwenye maisha magumu. Adamu ameumbwa, Adamu hajazaliwa. Yaani Adamu ameumbwa mzima na ndevu juu, mkubwa. Sisi tumepita kwenye mchakato wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iwe fundisho kwako kuanza kurudi kuishi vile ambavyo Mungu anataka tuishi. Hapa paroko ametufundisha mambo mengi mazuri, yatendeni kazi jamani hayo. Alafu ndio sasa na sisi tukienda siku tutakutana na mama yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao ndio wanaendelea kufika, nimemwona Mheshimiwa Nape anafika. Karibu sana Mheshimiwa Nape. Tunajisikia vizuri umefika, hata sikuambiwa nikutambulisha, lakini nimekuona. Unajua kumuona ndugu yako najisikia kumtambulisha tambulisha, si eti? Basi jamani, nilitaka niwatie moyo na maneno haya machache kwa sababu ninajua siku nyingine tutakutana pia kwa Baba. Mtakao kuja mimi mtanikuta nilishafika kwa matendo yangu hapo kwa Baba, lakini sio leo. Haleluya. Na sitaki kusikia mtu kuniambilia ambilia nimeokoka, Yesu ni Bwana, usinitajie mambo ya kufa. Sababu sio tukiwa watumishi wa Mungu ndio tunapenda kufa. Mimi binafsi sipendi kufa. Hata paroko hapendi kufa. Sister, ndio tuna kazi ya kufanya. Tuhubiri Injili. Tufe. Sasa nawazaga, lakini jamani la mwisho ili niseme, nawazaga hivi kwa mfano mimi saa hizi nikifa naenda wapi, kukaa wapi? Sasa Biblia inasema kwenye Yohana 14 Yesu alisema hivi, naenda kuwaandalia makao, alafu nitakuja tena kuwachukua nilipo na nyinyi muwepo. Sasa najiuliza, toka Yesu alienda amerudi?
Maana yake anafanya nini? Si anaandaa makao. Sasa ukienda unakaa wapi? Panaandaliwa. Kwa hiyo ndio maana naombaga sana maombi ya kubaki hapa duniani, kwamba Baba tubakishe kwanza, tuna kazi ya kuhubiri kwanza. Amen. Lakini mama yetu kwenye umri huu hamna shida, kwa sababu umri ndio ule ule ambao Mungu aliweka. Sisi ambao hatujafika tuendelee kubaki baki. Ni maombi yangu usife kabla ya wakati ambao Mungu amekupangia, ili na wewe. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana jamani. MC nashukuru kwa kunikumbuka mwana wangu. Na
Basi huyo alikuwa Masanja mkandamizaji, kama huwa unamuona tu kwa nani, basi umemwona live. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sababu mheshimiwa.
Masanja Television, we do gospel.